Wachungaji wanafanya kazi. Kwanza wanaohubiria kwa habari ya Mungu. Maana hata kama kijana anakuwa na fedha, anakuwa tajiri, kama hana Mungu anaweza kuangamia na fedha hizo. Lakini jambo la pili, lazima tubadilishe mtazamo wetu wa Injili. Kwamba pamoja na vijana tunawahubiria kwa habari ya mbinguni, lakini bado wanaishi duniani. Wanataka kuoa, wanataka kujenga. Tuwahubirie habari pia ya kiuchumi, tubadilishe mtazamo wao. Hawa vijana kwenye kanisa ni vitega uchumi wakubwa sana. Tungetengeneza mabilionea kanisani. Kuna vijana waaminifu, Januari Desemba yuko kanisani. Anabeba maspika, utafikiri ndio bendi yake. Anaimba kwaya. Hao tungewakopesha ya mahela tunaojenga majengo vitega uchumi. Sio sisi, kazi yetu sio kitega uchumi. Kazi ya kanisa ni kitega huduma. Tupandikize kitu. Haya majengo tunaojenga siku moja hakuna mtu wa kusali. Wenzetu Ulaya wanauza huko, wanafanya majumba ya sinema. Sababu hawakushughulika na vijana. Tunao vijana unaona kabisa wamebeba moyo wa kanisa. Wanajinunulia uniform kwenye kwaya, wananunua speaker kwenye kwaya, wanachangishana, wanasafiri, wanajenga nyumba za watumishi. Hawa ni rasilimali kubwa sana, wamekuja wenyewe, wana muda wao, sadaka ya muda, wana sadaka mkononi, wana uaminifu. Saa 12 wamefika. Ungetega bomu kanisani, watu wa kwanza kufa wale wafunga vyombo. Bomu lingewaua, wachungaji tungepona, tunaingia mwishoni. Sasa hawa ndio tungewatengeneza kuwa mabilionea. Tusingehangaika na harambee ujue. Unamwezesha, unafuga kuku, unampa chakula, unamsimamia, anafuga, akifanikiwa unaita tu fulani, njoo, njoo nataka milioni 100, milioni moja moja, vijana wako wanaleta maisha. Mabilionea tunao. Kuwapata watu bure duniani sio mchezo, hata Mungu anatushangaa. Wa bure hawa vijana wenye nguvu, wenye elimu, wenye kila kitu. Tungewatumia, tungejenga mambo kiulaini kabisa. Hii ndio bidhaa, ndio rasilimali Mungu anatuletea bure. Tubadilishe mtazamo na uhubiri wetu, tuwape injili kweli, lakini tuwawezeshe kutoka katika hali ya umaskini na unyonge. Hawa rasilimali kubwa tuwaandae kuwa wachungaji, lakini tuwaandae kuwa watoa sadaka wa muda mrefu. Tunaandaa tu wachungaji watoa sadaka wa kweli. Amen. Unapeleka kadi lako la mchango, hujamsaidia chochote. Tukiwaandaa wachungaji, tuandae na watoa sadaka wa muda mrefu. Hawa wazee umri wetu wanaotoa wenye hela leo wanafutika. Nywele nyeupe sio piko, ndio mvi unaondoka duniani. Unaagana na dunia. Hii ni alama hii kwamba dunia inakukataa, hata nywele zako tunakataa. Tuandae hawa sasa. Watoa sadaka tunawapata wapi? Itafika mahali tunao kanisani wanaimba nyimbo na sadaka hawana. Mwisho mtakosa hata maiki, mtanunua vyombo kama vya kuuzia viroboto, dawa ya mbu na mende. Kwa hiyo hela hamna. Kwa hiyo kanisa baadaye litaisha. Tuandae hawa. Pamoja huku tunasomesha wachungaji. Tuandae na hawa tupate hela. Hawa ni rasilimali wanaokuja wenyewe, wana elimu, wana utayari, waaminifu. Yesu alitoa mfano mfanyabiashara aliyesafiri. Ndio sisi tufanye, mmoja akampa talanta 2, mmoja moja, mwingine 5. Tuwape hizo talanta tuangalie, atakayefukia basi, atakayezalisha tunasonga mbele, maisha yanaendelea. Tubadilishe mtazamo wa injili pia. Amen.
Amen.
Tusiwahubirie maisha huko kanisani, wanaweza wakafanikiwa huko na safari ya maisha ikaendelea.